Bwana Yesu asifiwe. Tunalibariki jina la Bwana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ametuwezesha kuweza kusema nanyi machache, watu wa Mungu, kokote ambapo mnatusikiliza, kote kote katika taifa la Tanzania na kote kote katika ulimwengu mzima. Kwa majina, mimi ni mtumishi Patricia Alfred Kimonge kutoka katika huduma ya Toba na Utakatifu, huduma ambayo inaliandaa kanisa ama tunaliandaa kanisa kwa ajili ya maono ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo siku ya leo Bwana ametupa nafasi nami nimeambatana na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha na kisha tutaweza kwenda kushiriki na nyie kile ambacho Bwana amekusudia mkisikie katika majira na saa hizi na wasaa huu ambao ametupatia. Karibuni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu sana kwa sababu ya fursa hii ambayo ametupa tuweze kushiriki pamoja nanyi kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Jina langu ni Mtumishi Mary kutoka katika huduma ya Toba na Utakatifu. Karibuni sana. Amen.
Amen. Basi tutaenda kumshukuru Mungu na kisha tutaenda kushiriki kile ambacho Bwana amekusudia tuweze kushiriki nanyi siku ya leo. Jehova Mungu wetu, katika jina la Yesu tunalibariki na kuliinua jina lako tukufu na takatifu sana. Asante Mungu mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu sana kwa neema na rehema zako tele ambazo umetukirimu katika maisha yetu. Asante kwa wakati huu ambao umetupatia kuweza kusema na nafsi za watu wako kokote pale walipo. Na kabidhi Bwana wakati huu mikononi mwako, nikikusii Mungu mtakatifu kwa Roho wako mtakatifu ukatusaidie. Saidie kila mtu anaenda kusikiliza na atakayetazama Bwana video hii. Ukamtoe kutoka hatua moja hata hatua nyingine Bwana katika wokovu wake, na zaidi sana Roho mwema, Roho Mtakatifu wa Mungu, ukaiandae kila nafsi kwa ajili ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Chukua usukani sasa na utusaidie katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wetu mwema. Amen.
Amen.
Basi watu wa Mungu, kokote ambako mnatutazama, tunaenda kushiriki nanyi leo kwa habari ya ujumbe wa wokovu wa kweli na kwa habari ya kuwa mfuasi wa Kristo. Wokovu wa kweli ni nini? Na huo wokovu basi unatutakaje tuwe wafuasi wa Kristo? Kwa sababu kuna wokovu na kuna kuwa mfuasi wa Kristo. Lakini leo kwa neema ambayo ametupatia Bwana, tutaenda kushiriki na nyie kwa habari ya wokovu, lakini kwa habari ya kuwa mfuasi wa Kristo, ili wewe ambaye unatutazama pale nyumbani, unayetutazama popote ulipo, uweze kujifanyia tathmini. Kwa sababu tunatambua sote majira ambayo tuko nayo ni nyeti, wakati wowote Bwana wetu Yesu Kristo anakuja kumnyakua bibi harusi aliye mtakatifu na ambaye amefanyika kuwa mfuasi kweli kweli wa Kristo, kwamba ana mfanano wa Kristo. Lakini je, tunajipimaje? Tunajipima kwenye maandiko matakatifu na si kitu kingine, kwamba je, yale ambayo Bwana aliyakusudia ama aliyataka katika wokovu wetu ndiyo hayo ambayo yapo kwetu. Na baada ya hapo tunaenda kujifanyia marekebisho ili basi Bwana wetu Yesu Kristo atakapodhihirishwa tuweze kumlaki mawinguni, aweze kutukuta tuko katika hali ya usahihi wa wokovu ule aliyotutwalia kwa mauti yake pale msalabani. Basi moja kwa moja bila kupoteza muda tutaenda kuangalia vitu kadha wa kadha na pia ambavyo vitaweza kutusaidia kuweza kuelewa. Tuangalie kwanza hapo kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo kwenda msalabani, kuna vitu gani ambavyo vilikuwa vimefanyika, hali gani iliyokuwa ipo katika maisha ya mwanadamu. Tunaona moja kwa moja ya kwamba dhambi ambayo mwanadamu aliitenda ilileta ama kule kutokutii Mungu ambako alikufanya mwanadamu wa kwanza Hawa na kisha kushirikiana na mumewe Adamu kuliweza kuleta dhambi duniani. Lakini tunaona baada ya kuleta hiyo dhambi, tunaona kulitokea kufarakanishwa na Mungu. Yalitokea mafarakano baina ya Mungu na mwanadamu, kwamba Mungu huyu aliyekuwa rafiki wa mwanadamu Mungu huyu akageuka na kumtoa mwanadamu mahali pale alipokuwa amemweka mahali salama, lakini mwanadamu huyu akatokewa na kitu cha tatu ambacho ni kutengwa na ule uwepo wa Mungu. Akatengwa na ule umilele wa kuwa mahali sahihi pa Mungu katika ile bustani, na akatengwa sasa, akatolewa mbali. Na mahali pale tunaona maandiko yanatuambia ya kwamba paliwekewa walinzi, ya kwamba mwanadamu huyu asiweze kurejea tena. Kwa hiyo tunaona hii ndiyo hali iliyokuwa katika dunia. Ukiangalia baada ya mwanadamu kutoka na wanadamu kuendelea kuzaliana, dhambi zilizidi kuongezeka na vitu vingi vilizidi kuongezeka. Na baada ya hapo basi tunaona Mungu huyu anaupenda ulimwengu, anatupatia mwanaye wa pekee ambaye kwamba amekusudia kama ambavyo amesema katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3 mstari wa 16 kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiuendea msalaba kwa ajili ya wokovu wangu mimi na kila mmoja ambaye ananitazama na ulimwengu mzima. Lakini basi jambo ambalo tunataka kuliongelea siku ya leo ni kwa habari ya wokovu huu. Wokovu huu ulikusudia nini? Hii sadaka ya upendo wa Mungu kwa mwanadamu, maana ni sadaka ya upendo. Kwa nini naita sadaka ya upendo? Kwa sababu Mungu alitupenda akatoa yule kipenzi chake, yule wa thamani kwake, mwanaye pekee, atuendee msalabani, azifilie dhambi zetu, abebe gharama na uzito wa ghadhabu ya Mungu ambayo ilikuwa imwagwe juu yetu, akaibeba yeye kwa ajili yetu ili sisi tuweze kuokolewa. Kwa hiyo ni sadaka ya upendo wa Mungu. Lakini sadaka ya upendo wa Mungu ilikusudia nini kwa ajili yetu? Hii sadaka ya upendo wa Mungu kwetu ilikusudia la kwanza, ondoleo la dhambi. Kwamba ile dhambi ambayo ilikuwepo kwenye maisha yetu, ambayo ilikuwa imetutenga na Mungu, imetutenga na uwepo wa Mungu, imetutenga na mahusiano ya moja kwa moja na Mungu, kupitia sadaka ya damu ya Yesu Kristo ile dhambi iweze kuondolewa. Lakini pia sadaka hii ilikuwa imebeba upatanisho, kupatanisha. Maandiko yanasema kwamba tulipatanishwa, Kristo alitupatanisha na nafsi yake, alitupatanisha na Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo ilibeba upatanisho kwamba nafsi zetu ambazo zilikuwa zimefarakana na Mungu kwa sababu ya dhambi, sasa kupitia damu ya Yesu, kupitia mauti ya Kristo, ametufanya upatanisho, amerejesha yale mahusiano baina yetu sisi na Mungu. Lakini sadaka hii ilikuwa imebeba urejesho, kwamba tuweze kurejeshewa umilele. Haleluya! Kwa sababu tunajua dhambi ilikuwa imeleta mauti. Lakini sasa tunaona dhambi ile, tunaona sasa sadaka ile ya upendo ya Mungu ambayo ndiyo Yesu Kristo mwana pekee wa Mungu ilileta urejesho wa hali za roho zetu, hatima ya roho zetu. Roho ambazo zilikuwa ziende jehanamu milele, sasa zimebadilishiwa hatima kwa hii mauti ya Kristo Yesu. Sasa haziendi jehanamu milele, bali zinaenda, zikimkubali huyu Yesu kama Bwana na Mwokozi na kutembea naye kwa usahihi, kumebadilishwa hatima hapa. Lakini tunaona sasa sadaka hii pia ilikuwa imebeba kutengwa kwetu sisi kwa ajili ya Bwana, kwamba tumekuwa malimbuko. Haleluya! Kwamba wale ambao wataikubali sadaka hii wanakuwa ni ukuhani mteule, wanakuwa ni watu wa milki ya Mungu, wamefanywa kuwa wana, wametengwa kwa ajili ya Bwana. Lakini sadaka hii pia ilikuwa imebeba hali fulani ya kutufanya sisi sasa tuanze kuwa na bidii ya kila siku ya kumlingana Mungu. Kwa sababu ilikuja kuleta mageuzi. Kama mtu alikuwa yuko na juhudi katika kutenda mambo ya dunia, tunaona tunaonywa mahali mbalimbali kwamba msifanane na dunia, msipende dunia, mkipenda dunia kumpenda Mungu hakuko ndani yenu. Tunaona sadaka hii ilikuwa imebeba sasa mageuzo kwamba mtu huyu aliyekuwa yuko kwenye dhambi alikuwa amegeukia ama anaupendeza, anafanya bidii kufanya yale ya dunia. Sasa kupitia sadaka ya Bwana wetu Yesu Kristo amegeuziwa hatima, na hiyo inaumba bidii ndani yake ya kuweza kuhakikisha anatafuta kumpendeza huyu aliyemfia. Anabidiika kila siku kuweza kutafuta kumpendeza huyu aliyemfia. Lakini pia sadaka hii ilikuwa imebeba kitu kinaitwa kujitunza. Tutaangalia maandiko. Ilikuwa imebeba kitu kinaitwa kujitunza, kujitunza kwa ajili ya bwana harusi wetu, kwamba sadaka hii Ilikuwa imekuja sadaka ya mauti ya Bwana wetu Yesu Kristo, sadaka ya upendo ya Mungu ambaye ndiye Kristo Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Ilikuwa imebeba hali fulani ya kutuachilia sisi sasa ambao tunaipokea, hali fulani ya kujitunza kwa ajili ya bwana harusi wetu, maana tulikuwa ni kama tumeposwa kwa ajili ya Bwana, kwamba tuweze kujitunza hadi siku moja tuweze kufanikiwa kuurithi uzima. Iwe kwamba tutalala mauti, lakini tulale katika hali ya utakatifu, tuweze kumuona Bwana, lakini ya iwe atatukuta tukiwa hai, atukute tuko katika hali fulani ya kujitunza kwa ajili yake. Na tunaona sasa haya ndiyo mambo ama haya ndiyo makusudio ya ile sadaka ya Mungu aliyoitoa kwetu sisi kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini sasa tuangalie huu wokovu ni nini? Haleluya. Tuangalie huu wokovu ni nini? Wokovu ninaweza kusema kwamba ni mwito wa neema, wa upendo wa Mungu kumwokoa mwanadamu kutoka upotevuni ili aweze kurithi uzima wa milele. Haleluya. Ni mwito wa thamani sana wa Mungu, mwito wa neema, wa upendo wa Mungu kwa ajili ya kumuokoa mwanadamu. Na ndio maana unaitwa wokovu, kwamba mwanadamu anatolewa katika mahali ambapo hapakuwa salama, analetwa mahali ambako pako salama, analetwa na Kristo sasa. Ile neema ya Mungu kupitia Kristo Yesu inamleta mwanadamu mahali ambapo pako salama, ili mwanadamu huyu sasa aweze kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo huu ndio wokovu, hii ndiyo neema ya wokovu. Lakini tuangalie basi wokovu huu ni nini pia. Tunaweza tukauangalia kwamba ni mwanzo wa safari ya imani na Yesu Kristo. Haleluya, ni neema ambayo tumepewa ya kuweza kuanza safari ya imani pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufilia. Maana tunatambua kwamba yeye ndiye kiongozi wa safari yetu. Maandiko yanatuambia kwamba yeye ndio njia ya kweli na uzima. Hapana awezaye kwenda kwa Baba ila kwa kupitia Kristo Yesu Mwokozi wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa namna nyingine basi hii ni safari ambayo tunaanza na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Lakini pia tukiweza kuangalia pia kwa habari ya wokovu huu, tunaona pia kwamba wokovu huu ni nafasi ya matengenezo ya maisha yetu ili tuweze kuufaa ufalme wa Mungu. Kwamba wokovu huu ni mwito ambao unatuleta kwa Mungu, na mwito huu ni mwito wa imani, na ndio maana tunaona kabla hujampokea Bwana wetu Yesu Kristo kuna ile sala ya toba ambayo unakiri kwa kinywa na kuamini moyoni sawasawa ili Bwana aweze kuingia ndani. Lakini haishii hapo. Inakuja kwamba ni nafasi ya matengenezo. Sasa we uanze kujioji, uanze kutafuta msaada wa Mungu zaidi kwa habari ya maisha yako ili sawasawa na maandiko tumeandaliwa ufalme, lakini ule ufalme hauji tu, unagharamiwa. Kuna namna ambavyo unatengenezwa, kuna namna ambavyo unafinyangwa, kuna namna ambavyo unarekebishwa, kuna namna ambavyo unatakaswa, kuna vitu vingi ambavyo vinahusika hapo kati, tutaweza kuviongea vyote leo, ambavyo hivyo vinakuandaa kwa ajili ya ule ufalme ambao Mungu amewaandalia watakatifu wake. Na utakatifu tunaelewa ya kwamba sio kitu cha siku moja, ni bidii, maana kila siku Bwana anakusaidia hatua hata kwa hatua hata kwa hatua. Na tunaona kwamba katika usaidizi huo wa Bwana kwa Roho wake Mtakatifu, basi tunaweza kusaidika na kuweza kuurithi uzima wa milele. Haleluya. Kwa hiyo tunaweza kuelewa wokovu kwa namna hiyo, ama kwa dhana hiyo, ama kwa muktadha huo. Pia kuna dhana ambayo imekuwa ikiendelea ambayo sio sahihi juu ya wokovu. Kuna dhana ambayo watu wameipokea, na ndiyo maana Roho wa Bwana amekuwa akihimiza kwamba watu wauelewe huu wokovu kwa usahihi. Maana kuuelewa kwako kwa usahihi wokovu huu ambao tumepewa kwa gharama ya maisha ya Kristo, ya mauti ya Kristo msalabani, tutaweza kutembea na huyu Yesu kwa usahihi. Na mwisho wa siku tutaweza kuirithi ile ahadi ya uzima tuliowekewa. Ina maana nje ya sisi kuelewa huu wokovu kwa usahihi, ulikusudia nini na ni wapi unatakiwa ututoe na ni wapi unatakiwa utupeleke, tutajikuta Tuna miss the big mark ya kutusaidia tuweze tuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo tunapaswa tuuelewe. Na tukishauelewa utatusaidia, utatuongoza, itatuongoza kwamba nitembeeje katika hii neema. Haleluya. Ninapenda kugusia tu vitu vichache juu ya dhana ambazo si sahihi juu ya wokovu huu ambao tumeupokea, na ambazo hizi dhana zinaumiza moyo wa Kristo, zinamuhuzunisha Roho Mtakatifu, kwa sababu hizi dhana zimewapeleka wengi jehanamu. Tunavyoongea saizi wengi wameenda jehanamu kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu juu ya wokovu huu na ni namna gani waweze kutembea, namna gani waweze kujibidiisha kuhakikisha wanautunza na kuweza kutembea kwa usahihi katika hii neema. Lakini dhana ya kwanza ambayo nataka nielezee tu ni kuweke wazi wewe ambaye unanisikiliza kwa neema ya Bwana kwamba wokovu kama wokovu si sala ya toba tu. Haleluya. Sala ile ya toba ni kwamba unakiri kwamba namuhitaji Bwana na Mwokozi, sawa sawa, unapokea huo wokovu, lakini pia inaanza, yani ni safari yako ya wokovu ndipo inaanzia hapo. Haishii hapo, yani kwamba nimekiri sala ya toba, nimeokoka, basi niendelee na maisha yangu niliyokuwa nayo. Basi niendelee na mfumo na desturi ambazo nimekuwa nikiendelea nazo. Huo ni mwito kama ambavyo nimekwisha kuelezea hapo mwanzo kwamba ni mwito kwamba nimeupokea mwito wa Mungu Baba, upendo wa Mungu kwangu, kwamba amenipenda akamtoa mwanae wa pekee anifilie, na amekuja nimeipokea neema hii ya wokovu, nimekubali ule upendo wa Mungu kwangu ili uweze kunisaidia kwa ajili ya safari hii ambayo inaelekea hatima yake ni umilele, sawa sawa na Mungu ambavyo amekusudia. Lakini ndivyo ambavyo nimesema kwamba usipoelewa kwa usahihi utaikosa ile hatima ya umilele mbinguni ambayo Mungu alikusudia tuipokee, tuipate baada ya safari yetu ya hapa duniani katika neema hii ya wokovu ambao tumepokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wokovu, dhana nyingine ambayo ipo ni kwamba ni pale tu ninapopokea mpokea Bwana basi ni mara moja tu imekwisha. Lakini wokovu ni safari ya kila siku. Kila siku unatakiwa uamke na mtazamo wa kwamba mimi nimeokoka. Itakusaidia sana kwa habari ya kujitunza na kuangalia nitembeje, niendendeje, nineneje, niishije. Lakini ukishasema tu kwamba wokovu ni mara moja, mimi nilishaokokaga basi sawa sawa, tunakuta watu wengi wamejikuta wanaruhusu vitu vingi sana vinaingia kwenye maisha yao, na akizani ule wokovu wa kwanza alioupokea utamsaidia. Haleluya. Napenda nikupitia kwenye hivi vipengele na kisha tuingie kwenye maandiko. Naona? Kwa hiyo anadhani kwamba ile neema aliyoipokea itamsaidia. Nipo kukwambia kwamba hii ni dhana ambayo sio sahihi ya wokovu. Wokovu ni kila siku, wokovu ni mfumo. Wokovu ni safari yako ya kila siku na Kristo. Is your daily walk with Christ Jesus. Yaani ni safari yako ya kila siku. Kila siku ninapoamka nimeokoka, nikilala nimeokoka, nikiamka nimeokoka, nikitembea nimeokoka. Ni mfumo, ni tabia, ni mwenendo. Yaani kila siku. Si kitu cha siku moja kwamba nimeokoka alafu ninaitupa hiyo mbali. Sawa sawa, ninaendelea na shughuli zangu. Maana wokovu umekuja kuleta mageuzi. Na kama hutakubali hayo mageuzi, basi hilo neno ama hiyo dhana ya kwamba wokovu ni mara moja ni dhana ambayo ni potofu. Haleluya. Lakini pia kuna dhana ambayo si sahihi pia juu ya wokovu ambayo inasema kwamba ukishaokoka mara moja basi imekwisha. Kwamba umesamehewa yaliyopita, umesamehewa yaliyopo na umesamehewa yajayo. Kwa hiyo unakuta watu wengi kwamba anasema hata akiendelea kutenda dhambi kwamba ule msamaha, ile sala ya toba aliyoikiri bado inamlinda, inamtunza tunza. Kwamba anaweza akajikuta anajichanganya hapa, anajichanganya pale, na bado ile neema ya ule wokovu ama ile sala ya toba aliyoipokea kwamba itaendelea tu kumuhifadhi, yani kwamba iliachiliwa iwe itembee naye kudumu, yani kwamba hata akijichafua hapa, akijichafua pale, ile neema tu bado inafanya kazi. Na unakuta hii dhana ni potofu kwa sababu gani? Imewafanya watu wengi waingie katika dhambi ambazo zimewagharimu milele wao.
Wakitegemea kwamba wanaenda mbinguni kwa sababu walimkiri Bwana, lakini wanajikuta wakienda jehanamu kwenye hatima ambayo Mungu hakuwa amewakusudia kwenye maisha yao. Kwamba inagharimu maisha yao. Na hii ni dhana potofu ambayo imewagharimu watu wengi sana. Na nipo kukwambia ya kwamba hii ni dhana potofu na uachane nayo kwa sababu si sahihi. Kama ambavyo nimekwisha kuelezea ile pointi ambayo imepita ya kwamba wokovu ni mwendo wa kila siku. Ni kutafuta msamaha kila siku. Ni kutafuta utakatifu kila siku. Tuangalie maneno yanasemaje. Kabla tujaangalia maandiko yanasemaje, tuangalie pia kwa habari ya neema ya wokovu, dhana ambayo inasema neema ya wokovu hudumu hata baada ya mtu kuanguka. Hicho ni kitu ambacho ni uongo. Hiyo ni dhana ambayo ni potofu. Kwamba unapoanguka hiyo neema haitendi kazi tena kwako. Umeiasi neema, unakuwa muasi wa neema ya Kristo. Kwamba haiwezi kukulinda hata unapokuwa umeanguka. Wengi wameanguka na bado anasema nimeokoka, anaitwa mtu wa toba, anaambiwa njoo utubu utengeneze, anasema mimi nishaokokaga miaka mingi. Lakini ukiangalia bado kuna uzinzi kwenye maisha yake, ukiangalia kuna usherati, ukiangalia kuna uongo, ukiangalia yeye ni mdhulumaji, ukiangalia yeye ni mwizi, ukiangalia ana vitu vingi ambavyo viko nje ya maagizo na maelekezo ya Kristo ambayo ametupatia. Lakini bado anasema ameokoka kwa ujasiri. Hii ni dhana potofu. Na dhana nyingine ni dhana ya kwamba utumishi ni dhamana ya umilele. Yaani kwamba mtu akiwa mtumishi wa Mungu, basi ile kitendo cha kuwa yeye kuwa mtumishi wa Mungu basi ana guarantee, ana hakika ya kurithi umilele. Hiyo ni dhana pia ambayo ni potofu. Wengi wamekuwa watumishi wakajikuta wanajigaragaza kwenye matope, wakakuta wanaanguka huku na huku, wakakuta wanafanya vitu ambavyo sio sahihi, na mwisho wa siku sasa hivi wanagaramika jehanamu. Wanalipa yale malipo ya kule kumdharau Kristo jehanamu. Kwamba wewe kuitwa mtumishi sio garantia wewe kuendelea kutenda dhambi, ujue kwamba kwa sababu naitwa tu mtumishi ni tiketi ya kwenda mbinguni. No. Kristo Yesu haongwi na utumishi wa mtu awaye yote. Kwa hiyo ukiwa mtumishi sawasawa si dhana ya umilele. Wengi wanadanganya watu, anafanya vitu visivyokuwa sahihi, wengine wanaibia watu, na watu wanajua kwamba huyu kwa sababu ni mtumishi basi ana garantia ya umilele. Hapana. Garantia ya umilele ni utakatifu peke yake. Tutaenda kuangalia maandiko juu ya haya yote ambayo nimeyanena. Tuangalie Mungu wetu anasema nini. Tutaangalia kwa habari ya Agano la Kale, lakini pia tutaangalia katika Agano Jipya kwamba Bwana anasema nini juu ya haya ambayo nimeyanena. Ukifungua na mimi kitabu cha Ezekiel, tutaanzia Ezekiel 18, tuangalie maandiko yanasema nini. Ezekiel 18 kuanzia mstari wa 20 mpaka 28. Tuangalie maandiko yanasema nini. Unaweza ukasoma?
Kitabu cha Ezekieli 18 mstari wa 20 kuendelea, Biblia inasema, roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi, hata kufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo. Katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu. Si afadhali kwamba aghairi na kuiacha njia yake akaishi? Bali mwenye haki atakapoghairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu na kufanya machukizo yote kama yale afanyao mtu mwovu, je, ataishi? Katika matendo yake yote ya haki aliyoyatenda halitakumbukwa hata mojawapo. Katika kosa lile alilolikosa, naam, Katika dhambi yake aliyoitenda atakufa. Lakini ninyi mwasema, njia ya Bwana si sawa. Sikilizeni sasa, enyi nyumba ya Israeli. Je, njia yangu sio iliyo sawa? Njia zenu sizo zisizo sawa? Mwenye haki atakapogairi na kuiacha haki yake na kutenda uovu, akafa katika uovu huo, katika uovu wake alioutenda atakufa. Tena mtu mwovu atakapoghairi na kuacha uovu wake alioutenda na kutenda yaliyo halali na haki, ataponya roho yake, nayo itakuwa hai.
Tumeona maandiko kama ambavyo neno la Bwana limesema. Tunaona kwamba kumbe wokovu unapopokea unakuwa salama pale ambapo unaitunza hii neema ya wokovu. Na pale ambapo unaiasi neema ya wokovu, ina maana wokovu huo ama neema hiyo haitakusaidia. Kwamba unakuwa umeiasi na kwamba yale mema yote ambayo ulikuwa umeyatenda hayatakukingia kifua, kwamba huyu alitenda haya mema, basi kwa sababu sasa hivi ametenda yaliyo mabaya, basi neema ibaki tu kwake, huu wokovu tu ubaki kwake. Kwa hiyo tunaona ni dhana potofu ambazo tumekuwa nazo, lakini tunaona moyo wa Mungu hapa unasema nini kwa habari ya hili. Lakini katika kitabu cha Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka wa 14.
Biblia inasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama mlivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Mkijua neno hili, ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusimtumikie dhambi tena, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye alikufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akiisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake aliifia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. 12. Basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema.
Kwa hiyo tunaona hapa maneno ya Mungu. Tunaona anaelezea basi, kwa sababu iko dhana ambayo imeendelea na ukiangalia imechafua fahamu za wengi kwa habari ya wokovu. Ni dhana ambayo ni potofu kwa habari ya wokovu. Unakuta mtu anasema wokovu ni neema tu, tuko wakati wa neema. Lakini tunamuona mtumishi Paulo hapa kwa Warumi akisema, basi tudumu katika dhambi ili ile neema izidi kuwa nyingi. Lakini anasema hasha, sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Sasa tunaona ya kwamba kumbe dhana ambayo inaendelea kwa habari ya neema ambayo tumekuwa tunasema tuna neema, tuna neema, tuko ndani ya neema, ni uongo. Kwa sababu hii neema, maandiko yanasema neema ya Kristo imefunuliwa, nayo inatufundisha kukataa kila ubaya. Kwa hiyo kumbe hii neema haitupi uhalali wa sisi kuendelea kudumu katika dhambi kwa sababu Kristo ametufia. Bali hii neema inakuwa ya kutubidiisha sisi kwa sababu Kristo ameyatoa maisha yetu kwa ajili yake. Kwamba kama Kristo alipoifia dhambi mara moja, na sisi tu wafu kwa habari ya dhambi kwa sababu tumeshiriki mauti ya Kristo.
Kwa hiyo hii neema inatakiwa ilete mgeuko kwenye maisha yetu na sio kutufanya tujifiche katika hii neema. Tukisema ni neema basi neema inaruhusu chochote. Hapana, hii neema maandiko yanasema inatufundisha kukataa kila ubaya. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, nipate tu kurekebisha hii dhana ambayo watu wanayo, imewagharimu wengi, mtu wa Mungu. Wengi wanalia sasa hivi na kusaga meno kwa sababu ya hii dhana, akiazani tu ni neema, ama alisikia kama ni mtu alikuwa anamwambia ni neema. Nikwambie kabisa sawa sawa, maneno ya Mungu yanasemaje? Na mtu wa Mungu, ni kuweke wazi kitu kimoja. Najua ipo misemo mingi ambayo inaendelea. Tupo katika wakati ambao ni nyeti sana, wakati ambao ni wa hatari sana. Kuna Roho wa Kristo amemiminwa duniani kuwahimiza watu kwa habari ya kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwa Kristo. Lakini pia roho wa shetani yupo duniani, amemiminwa duniani kuzidi kuwalaghai watu waendelee kuona kwamba hii neema inawaruhusu tu kufanya yote kwa sababu ni neema iliachiliwa. Na wamejikuta wengi wamegharamika, kwa sababu as much as Bwana anatamani kuvuna wengi waingie mbinguni, lakini shetani pia mshtaki wetu yupo duniani akiwalaghai wengi sana, na wengine kupitia hata vinywa vya watumishi, na wanajikuta wanapunguza mwendo na ile spidi ya kutafuta utakatifu na kuanza kujikuta wanaanza kupuuza puuza baadhi ya mambo. Niko kukwambia hii ndiyo neema ambayo Bwana anasema sawa sawa, ya kwamba dhambi sitawale miili yetu, ya kwamba sisi tu wafu kwa habari ya dhambi, ya kwamba tulikufa na Kristo sawa sawa, lakini ya kwamba kama tulikufa pamoja naye tutaishi pamoja naye. Na tukijua kwamba alikufa sawa sawa katika wafu, wala mauti haimtawali tena. Kwa hiyo tunaelewa ya kwamba tunatakiwa tufanywe upya. Anasema hapa mstari wa 4, Warumi mstari wa 4, nitasoma. Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Tunaona hapa anaendelea, anasema upya. Upya ina maana tunatolewa katika ule ukale, tumetoka katika ule ukale, kwamba tumeshiriki mauti ya Kristo, na Kristo alienda msalabani kuufia ukale wetu, kufia dhambi zetu, kufia asili zetu, kufia maovu yetu, kwamba ili kama ambavyo alifufuka Kristo Yesu sawa sawa, na sisi tuweze kufufuka. Yeye alifufuka kwa utukufu wa Baba, nasi tuweze kufanywa upya nia zetu, tufanywe upya tabia zetu, tufanywe upya mwenendo wetu, tufanywe upya, tuwe watu wapya. Akitazamwa yule wa kale na huyu wa sasa ambaye amemkiri Yesu, wawe ni watu tofauti. Haleluya! Watu wamtukuze Bwana kwa ajili ya yule mpya aliyefanywa na Bwana. Na haya ndiyo makusudi ya neema hii ya wokovu ambayo tumeipata, kwamba sio garantii ya uovu. Lakini pia Ezekiel 33:18-19
33:18, Biblia inasema, mwenye haki ageukapo na kuiacha haki yake na kutenda maovu, atakufa katika maovu hayo. Na mtu mbaya ageukapo na kuacha ubaya wake na kutenda yaliyo halali na haki, ataishi kwa matendo hayo.
tunaona ya kwamba yule mwenye dhambi atakapoacha dhambi na kuishi maisha ya uhaki, ataokolewa kwa ile haki yake. Lakini huyu aliye haki akaacha na kuanza kutenda mabaya, sawa sawa, ina maana ile haki yake haitamsaidia, atahukumiwa kwa yale mabaya yake. Kwa hiyo natamani tuweze kuelewa sana, watu wa Mungu, tusiishi katika wokovu ambao tumepewa kwa hasara hasara, maana matokeo yake ni hasara zaidi na hasara ambayo itagharimu milele. Nikuwazishe kitu kimoja, mtu wa Mungu. Maisha ya hapa duniani tunatambua ni mafupi sana, sawa sawa, lakini maisha ambayo nafsi ya mwanadamu inayaendea baada ya hapa duniani ni maisha ya umilele. So ukianza kuwazia mchezo ambao unaweza ukaufanya katika maisha yako hapa duniani, alafu gharama ambayo utaingia ni gharama ya milele. Na ndiyo maana Roho wa Bwana natamani tuweze kusema na wewe leo, ili uweze kutambua, uweze kuelewa, uweze kutambua kwamba neema hii ya wokovu si neema ya kutembea nayo tu ovyo ovyo. Ni neema ambayo imebeba dhamana ya kwangu mimi na dhamana yako wewe ya umilele mbinguni. Ni nafasi pekee ambayo tumepewa kwa upendo wa Mungu tuweze kuurithi uzima wa milele.
Na ni nafasi ambayo usipoishika kwa kuogopa, usipoishika kwa kuiheshimu, kuna nafasi kubwa sana ya kwamba ikakupotelea na ukajikuta unaangukia mahali ambapo sio sahihi. Twende moja kwa moja ukweli juu ya wokovu. Tumeangalia kwa habari ya dhana ambayo ni potovu kwa ajili ya wokovu ambazo watu wanazo au ambazo zipo katika jamii, katika ulimwengu kwa habari ya wokovu. Lakini ukweli juu ya neema hii ya wokovu. Ukweli ni kwamba tumeokolewa kwa neema, si kwa matendo wala ustahili wetu. Wokovu ambao tumeupokea kupitia mauti ya Kristo Yesu, kupitia upendo wa Mungu Baba kumpenda mwanadamu na kumtoa Kristo Yesu atufilie, ni neema ambayo tumeipokea. Hakuna aliyeigharamia, hakuna ambaye anaistahili kuliko mwingine. Ni neema tu ambayo imeachiliwa kwetu kwa upendo wa Mungu. Hiyo ni namba moja. Lakini namba mbili, neema ya wokovu hii ambayo tumeipewa, mpendwa, inalindwa. Neema hii ya wokovu ambayo tumeipokea, mpendwa, inatunzwa. Neema hii ambayo tumeipokea ni ya kubeba kwa kuhofu na kutetemeka. Kwa sababu gani? Si wote ambao wanaipokea na sio wote ambao waliandikiwa kuipokea. Sawasawa na maandiko, kuna wale ambao Bwana aliwakusudia kabla hata, yani aliwakusudia tangu hapo kale kwamba wataipokea hii neema, na sio kila mtu. Na ndio maana ukitaka kuelewa ama kuamini haya ambayo ninasema, wako wengi ambao wameondoka duniani hawakusikia hata Injili. Wako wengi ambao wameondoka duniani ambao hakuna mtu aliyeongoza sala ya toba. Lakini wapo wengine ambao wanaondoka na neema hii ya toba inawafikia. Unawafuata hata hospitalini ambako tunakuwa tunatembea saa nyingine, mtu anamkataa Kristo. Natamani uweze kuangalia kwamba neema hii si ya wote, ni ya ulimwengu mzima Baba aliiachia, lakini pia si wote wanaoipokea sawa sawa, na si wote waliokusudiwa. Kwa hiyo neema hii ya wokovu unapoipokea, ama we ambaye umeipokea, vitu ambavyo natamani ujue ni kwamba ni kwa neema umeipokea, ni neema ya Mungu na upendo wa Mungu, lakini pia inatunzwa, inalindwa. Unatakiwa uikumbatie, uibebe kwa kuogopa na kutetemeka, maana hii ni tiketi yako ya kwenda ufalme wa mbinguni, ya kuurithi uzima wa milele. Hii ni tiketi yako, ukiitunza na kutembea kwa usahihi sawasawa na maagizo ya Bwana ambaye ametuelezea katika maandiko, katika neema hii utajikuta unaweza kufanikiwa kuurithi uzima. Ukiangalia katika neno la Mungu ile Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13 na 19, sura ya kwanza ya kitabu cha Petro,
Biblia inasema, kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkiitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
tunaona sasa kwa habari ya hii neema, tunamuona Mtume Petro akiongelea hii neema. Sawa sawa, anaongelea, anasema tusio watu tuwe kama watoto wa kutii, tusijifananishe na tamaa zetu za kwanza za ujinga wetu. Kwa hiyo tunaona kwamba hii neema ilikuwa ya kuleta mabadiliko, ilikuwa ya kututoa kwenye tamaa za kwanza, ilikuwa ya kututoa kwenye tabia za kwanza, mifumo ya kwanza, taratibu za kwanza tulizokuwa nazo, ikatufanya upya. Tumeona pale tumefanywa upya. Kwa hiyo tunaona kwamba hii neema ilikuwa ina kusudi.
Naona ilikuwa ina kusudi, na kusudi hili ni la kutufanya upya, kuleta mageuzi kwenye maisha yetu. Anasema kama yeye alivyowaita, alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Anavyosema mwenendo wenu wote, anamaanisha kila kitu kwa kadiri ya maandiko matakatifu yanavyosema. Kuongea kwetu, kuwaza kwetu, kutenda kwetu, kufikiri kwetu. Unapokuwa kwenye changamoto ama majaribu, unapotukanwa ama unaudhiwa, unapofedheheshwa ama kukashifiwa, bado Bwana anautaka utakatifu kwako. Kwa maana nyingine, wokovu ni nidhamu. Kwa namna nyingine, wokovu unaleta hali fulani ya kujiendeleza katika kujitunza zaidi, kumakinika zaidi. Lakini anasema, anatupa angalizo hapa, mfahamu ya kwamba mmeokolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha wala dhahabu mpate kutoka katika mwenendo wenu mbaya, bali kwa damu ya thamani kama damu ya mwana kondoo wa Mungu. Wokovu wetu, mtu wa Mungu, umegharamiwa na damu ya Mungu mwenyewe, umelipiwa ili tuweze kutoka katika tabia na mienendo yetu, kwamba damu ya Yesu haina ukomo wa kusafisha, haina ukomo wa kuondoa dhambi, haina ukomo. Yani ina uwezo kutusafisha na kutufanya upya kabisa kabisa kabisa, tuweze kumpendeza Mungu, ili kwamba hata yoyote asiwe na udhuru kwamba mi damu ya Yesu iligoma kwangu. No, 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 no. Lakini ikishatusafisha, tunapaswa tuanze safari mpya na tuache kubaki katika dhana ambayo tunasema kwamba nipo katika neema, huu wokovu ni neema. Hapana, wokovu si kujiendea, wokovu ni nidhamu, maana umegharamikiwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Na tukilielewa hilo tutajibidisha, tukilielewa hilo tutajitunza. Warumi ile sura ya 8 mstari wa 29.
Biblia inasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Endelea.
Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Kwa hiyo tunaona sio wote, kuna waliochaguliwa sawa sawa, kuna wale ambao Bwana alikuwa amewaweka tayari, kuna wale ambao Bwana aliwahesabia haki. Kwa hiyo tunaona kwamba neema hii si ya kila mtu, na ndiyo maana kama ambavyo Petro anasema tembeeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa duniani kama wageni. Kumbe hii neema ambayo tumepewa basi inatufanya sisi tutembee katika hofu. Yaani kila saa niwe mtu wa kujihoji, Yesu akija sasa hizi ninaendaje? Hapana, mimi siwezi kufanya hivi. Mimi siwezi kucompromise kwenye hiki. Mimi siwezi kutenda hivi. Sawa sawa. Mimi napaswa niwe mtii. Kwamba sio neema tu ambayo tumeiona dhana ambayo ipo ambayo shetani ameimimina kwa roho wake mchafu katika dunia hii ya kwamba wokovu ni neema tu bwana, wokovu tunaweza kujiendea tunavyotaka, wokovu ni nini? Hapana, anasema hapa enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa duniani kama wageni. Tena mjue ya kwamba, fahamuni ya kwamba mmeokolewa si kwa vitu viharibikavyo. Kwamba tuweze kutambua kwamba tunapaswa kutembea kwa hofu. Neema hii inatukusudia tutembee kwa hofu, maana umeipokea tiketi ya ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo unapaswa uitunze, uhakikishe haichafuki, uhakikishe haichaniki, uhakikishe ni kama mtu ambaye anaenda safari. Umeipokea tiketi yako, unapaswa uhifadhi mahali salama. Unapaswa upaki begi lako, unapaswa uweke vitu vyako sawa, uwe makini na ule muda ambao unajua reporting time ni muda huu, napaswa niwe tayari kwa muda huu ili isiweze kukosa safari yangu. Ninafananisha sana hii safari hapa duniani na wokovu, kwamba ninakuwa ninajitunza kila saa, najiangalia, hapana, siwezi, hiki kitu kitanifanya nikose safari. Sawa sawa, hii tiketi ngoja niitunze, niiweke mahali salama isiharibike, maana ikiharibika hii tiketi siwezi kupanda kwenye basi, siwezi kupanda kwenye ndege, siwezi kupanda kwenye train ama usafiri wote ambao nimekusudia kuutumia ambao unahitaji tiketi. Naona?
Kwa hiyo tunaona kwamba huu wokovu unahitaji hofu, unahitaji kujitunza, unahitaji kumakinika, unahitaji kuwa mwangalifu, unahitaji kujidhatiti na kujidhabihu na kila siku kuamua. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Lakini kitu kingine ambacho nataka ni ukielewe kwa habari ya ukweli juu ya wokovu ni kwamba wokovu unaweza kupotezwa. Hichi ni kitu amina ambacho watu wengi hawakielewi, lakini nipo kukuambia ya kwamba neema ya wokovu ambayo umeipokea unaweza kuipoteza. Unaweza kuipoteza. Na unaipotezaje? Unaipoteza kwa kukosa umakinifu. Unaipoteza kwa kumzoelea Mungu. Unapoteza kwa kupuuza maagizo yake. Unaweza ukaipoteza hii neema. Kwamba hii neema unavyoipokea si kwamba ni garantii kwamba umeipokea na inadumu tu, itang'ang'ana na wewe tu, hata ujichafue itang'ang'ana na wewe ukifanya. No, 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 no. Neema hii kama ambavyo nimekwambia, kwanza inatunzwa, lakini pia unaweza kuipoteza. Unaweza kuipoteza. Na unaipotezaje? Kama ambavyo mtu anaenda safari akachelewa ule muda wa reporting time, anapoteza safari yake. Ama akapoteza tiketi, amepoteza safari yake. Ndivyo hivyo wewe unaweza ukapoteza tiketi yako ya uzima wa milele ambayo ndio wokovu huu. Sawa sawa, kwa namna ambavyo unatembea, kukosa umakinifu, kwa kumzoelea Mungu, kuona kwamba Mungu si Mungu tu, Mungu wa rehema tu, Mungu wa huruma. Nikwambie, Mungu ana pande nyingi. Mungu ana pande mbili, ni Mungu wa huruma amejaa rehema ndio, lakini maandiko anasema pia ni Mungu wa dhihakiwi. Ni Mungu pia upande wake mwingine ni ghadhabu, na ndio maana tunaona hata katika maandiko mahali pa huruma Mungu ameonyesha huruma sana na upendo, lakini kuna mahali Mungu waga anapiga, kuna mahali Mungu anahukumu, kuna mahali Mungu anaghadhabika. Hilo ni jambo ambalo dunia ya leo halitaki kuliongelea sana. Lakini ni bora akakughadhabikia hapa dunia, akakughadhabikia, akakukemea, ukatubu, kuliko akakuacha ukaendelea na dhambi zako, alafu ghadhabu yake akaimimina kwa kuruhusu wewe uende jehanamu kwa sababu ya ukengeufu wako ama kwa sababu ya ukaidi na kutokutii na kupuuza maagizo ambayo anatuambia. Hebu fungua kitabu cha Waibrania 10:26 tuone hii neema. Je, hii neema kama vile watu wanavyosema mtu akiipokea anajiendea, je, hii neema ni kweli? Sawa sawa, ni kweli neema haiwezi kupotezwa kweli? Ni kweli haiwezi kupotezwa? Tuweze kuangalia.
Kitabu cha Waibrania 10:26, Biblia inasema, maana kama tukifanya dhambi kusudi baada ya kuupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Asante. Naona. Kwa hiyo tunaona hii neema. Kwa hiyo tunaona kwamba usahihi wa hii neema ama ukweli juu ya wokovu, hii neema ya wokovu ndio huu. Kwamba zile kweli ule uongo mwingine, zile dhana potofu tulizokuwa tunazisikia sasa hivi, mtu wa Mungu, ni saa ya kuzitupa nje. Maana ni saa ambayo mwanamwali tu mwenye hekima atastahili kuingia. Yule ambaye atatia ufahamu akili yake na yule ambaye ataikubali kweli, sio itokanayo na matamko ya watu, bali itokanayo na maandiko matakatifu, maana ni kwa haya tutahesabiwa haki na kwa haya tutapewa hukumu. Kwa hiyo tunaona hapa anasema, maana mtu akifanya dhambi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi. Ina maana mtu huyu anakuwa ameiasi neema. Anasema bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wale wapingao. Naona? Kwa hiyo tunatambua ya kwamba ukweli ndio huu. Kwamba si kwamba mtu anaweza, hili ni agano la kale, amini agano jipya. Tumeangalia agano la kale, tukaangalia Mungu alikuwa anasema nini nyakati zile kupitia manabii wake kwa habari ya mtu kujiendeleza kiasara hasara. Lakini hapa tunaona agano jipya. Tupo wakati wa agano jipya. Sawa sawa. Tunaona anasema tukifanya dhambi kwa kusudi baada ya kuipokea ile kweli, sawa sawa, hakuna dhabihu tena, bali kuna kutazamia hukumu. Tena anaongelea ukali wa moto, anaongelea jehanamu hapa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni saa uweze kuelewa, ni saa uweze kujua, ni saa uweze kutambua. Sawa sawa, ya kwamba neema hii haikulindi ukiwa umekosea. Lakini Usahihi mwingine ama ukweli mwingine ambao nataka uelewe ni kwamba mtu aliyeokoka akajichanganya anaweza kukataliwa na Mungu. Haijalishi mtu huyo ni mtume, anajiita mtume, anajiita nabii, anajiita mchungaji, anajiita askofu, anajiita mwinjilisti, anajiita majina yoyote, ama mtu huyo ni muumini tu, ni mwongofu tu aliyekuwa ameokoka na akajichanganya. Maandiko yanasema ya kwamba mtu anapojichanganya Mungu amjui mtu huyo. Anatoka katika ule wigo wa kujulikana na Mungu. Anakuwa amejiingiza katika uasi. Kwa hiyo ukijichanganya kuna uwezo wa kukataliwa na Mungu kwa kupuuza maelekezo ambayo Bwana amesema. Mungu anakukataa. Kwamba ukimkataa Bwana anakukataa. Ukiangalia Mathayo 7:21, maandiko yanasema.
Maandiko yanasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Tunaona hapa katika kitabu cha Mathayo Bwana anasema nini? Kwamba kama ambavyo nimekwisha kukwambia, neema hii ya wokovu inaweza kupotezwa. Neema hii ya wokovu inaweza kuondolewa kwako. Kama mtu utajichanganya, kama mtu utaenda kinyume, unaweza kukataliwa na Mungu. Mungu anaweza kukukataa. Tunaona hapa anasema maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo, si kila amwambiaye Bwana Bwana atakaye urithi ufalme wa mbinguni, bali anasema ni wale tu wayatendayo mapenzi ya Baba yake. Tena anasema wengi watamwambia Bwana, tulitenda miujiza, tulitoa mapepo na tulifanya mengi. Kumbuka sasa hawa wanaoongea hapa ina maana ni watumishi walikuwa wanatumika, wakizana wanamtumikia Mungu. Lakini ukiangalia pia anaelezea, anaenda mbali kuelezea ili tuelewe ni sababu gani hawa watu wamekosa ufalme. Mstari wa 26 mpaka 29. Anasema, na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, anafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Haleluya. Ameelezea kwa habari ya mtu anayesikia na ambaye asikii. Mstari wa 25 anasema kuanzia mstari wa 24 anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa hiyo kwamba kumbe hawa watu waliipoteza hii neema kwa sababu walikosa akili, walikosa kutumia ufahamu, walikosa kuelewa ya kwamba Mungu huyu mtakatifu na ambaye anasema yeye ni mtakatifu na kila tu anayelitaja jina lake sharti auache uovu. Unaona? So wakaona sisi tunaweza tukalitumia jina la Bwana kwa sababu bado vipawa vinatenda kazi, tunaombea watu wanapona, hizo ni karama, hivyo ni vipawa. Sawa sawa, tunaombea watu wanapona, tunakemea mapepo, tunafanya hivi. Kwa hiyo basi sisi kwa sababu tunamtumikia Mungu, Mungu labda ataongwa na utumishi wetu. Niko kukwambia ya kwamba haijalishi unafanya kazi gani kubwa kwa ajili ya Bwana, lakini ikiwa unaifanya hiyo kazi nje ya utakatifu, wewe unayenisikia kokote ulipo, kazi yako ni bure. Ikiwa unaifanya hiyo kazi nje ya ukamilifu, ikiwa unaifanya hiyo kazi nje ya maagizo ya Bwana ambayo ametuagiza kwenye neno lake, hiyo kazi Mungu haitambui. Tunaona maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa namna gani? Hawa watu walikuwa wanatumika, na walipokuwa wanatumika wakawa wanapuuza maagizo ya Bwana, wakizani ya kwamba ule utumishi utawaokoa. Wasijue kwamba kutumika nje ya kutii maagizo ya Bwana ni kukataliwa na Bwana. Unatumika katika kukataliwa na Bwana. Maana anaowatambua Bwana ni wapi? Anawatambua wale ambao wanamuheshimu.
Hao ndio anawahesabia kama wanampenda. Sawa sawa. Bwana Yesu anasema tukimpenda tutazishika amri zake. Kwa hiyo ina maana sisi tunakuwa tunajidai tunamtumikia Mungu lakini hatumpendi. Tunafurahia anapotenda kazi lakini hatumpendi, kwa sababu tukimpenda tutayatii maagizo yake, tutatii sheria zake. Kwa hiyo tunakuwa tunamtumikia Mungu, lakini hapo hapo tunaona tunamtumikia Mungu lakini inahesabika mbele za Mungu sio utumishi, inahesabika kama dhihaka. Sababu unamtumikia Mungu wewe ni msherati, unamtumikia Mungu wewe ni mzinzi, unamtumikia Mungu wewe ni unadhulumu. Yatima wanalia, umewadhulumu. Fedha zikija za wajane umezila, wewe ni askofu, wewe ni mchungaji, wewe ni nani? Watu wanalia. Umefanya faraka, wewe ni mfarakanishaji. Una chuki moyoni, una vitu vingi na unasema unamtumikia Bwana. Umeyakataa maandiko na unasema unamtumikia Bwana. Lakini tunaona Bwana Yesu anasema sikuwajua ninyi kamwe. Lakini tunavyoendelea ndivyo anazidi kuendelea. Hawa watu ni kwa sababu gani? Walikosa kujenga juu ya mwamba. Walijenga nyumba zao tu wakajenga. Ni kwamba ni watu waliojiendeleza katika neema hii ya wokovu vile walivyoona wao. Walikataa kujiongoza kama watu wenye akili, kama wale wanawali wenye busara. Sawa sawa. Tunaona wale wapumbavu mpaka taa zao zilikuwa zimeisha mafuta, hawana habari. Mpaka bwana harusi anakuja ndio wanaanza kutambua. Ina maana walikosa nini? Akili. Lakini tunaona hawa Bwana anafananisha mtu anayelisikia neno lake na kuliishi na kulitenda, anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga juu ya mwamba. Kwamba mtu huyu amejiendeleza katika wokovu ambao ameupokea kwa namna ya hekima, kwa namna ya ufahamu, akitambua ya kwamba sina mchezo. Sawa sawa, sipaswi kuwa na mchezo na neema ya wokovu niliyoileta, kwa sababu Mungu hana mchezo. Hata muhurumia yoyote, ili hali alimtoa mwanae wa pekee afe kifo cha aibu na cha mateso kiasi hicho, yoyote atakayecheza na hii neema ya wokovu kuna jehanamu ya moto. Kwa hiyo hili limekuja kwako mtu wa Mungu ili uweze kujikagua. Lakini tukiangalia katika kitabu cha Waebrania 12:14, tuangalie Bwana anasemaje.
Waebrania 12:14. Biblia inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Tunaona hapa kwa habari ya utakatifu. Tunaona kwa habari ya utakatifu sasa hapa kwamba tunaambiwa tuutafute kwa bidii. Tupo katika dunia ambayo utakatifu sio kitu cha muhimu sana, ili mradi umeokoka, ili mradi unasema umeokoka. Maana tunajua wokovu ni vigezo, na Bwana kuna namna anauangalia wokovu tofauti na sisi ambavyo tunauangalia. Tunaona watu wanaona utakatifu sio kitu cha maana, ili mradi unaenda kanisani, ili mradi unaabudu, unatoa sadaka, unatoa fungu la kumi, basi wewe ni Mkristo. Lakini hapa Bwana anatuelezea kwamba kipo kigezo cha kuuona uzima wa milele, cha kumuona Mungu. Waebrania 12:14 anasema tutafute kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwamba utakatifu ndio tiketi yako, ndio tiketi ambayo inapaswa iambatane na wokovu wako, ishikamane kabisa na wokovu wako ili uweze kumuona Bwana. Na tumeona ile Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16 anasema kama yeye alivyotuita alivyo mtakatifu, nasi tu watakatifu katika mwenendo wetu wote. Maana imeandikwa tutakuwa watakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Naona? Na anasema ikiwa tunamuita Baba yeye ahukumuye kwa haki, basi tuenende kwa hofu katika wakati wetu wa kukaa kama wageni. Nyeti sana ambacho mimi na wewe tunapaswa tukiangalie, ambacho mimi na wewe tunapaswa tukitunze, ambacho mimi na wewe tunapaswa tukiangalie kwa jicho la tatu. Wewe ambaye umeokoka, je, umeweza kumaintain kuishi maisha ya utakatifu katika mwenendo wako wote? Maana tunaona anasema bila huu hapana atakayemuona Bwana. Japo katika dunia hii ya leo tu watu wanasema bila wokovu hapana atakayemuona Bwana. Lakini maandiko hapa yanasema Waebrania 12:14, bila huo utakatifu. Tupo kukumbushana, tupo kuelezana. Je, maisha yako ukiyapima unayaona yana kiwango cha utakatifu ambacho kitakusababisha umuone Bwana? Lakini hapa ametuelezea kwa habari ya kuwa na amani na watu wote. Moyo wako una amani na watu wote. Kristo Mungu wetu alimtoa Bwana wetu Yesu Kristo awe sadaka ya amani na ya upatanisho baina ya Mungu na mwanadamu.
Sawa sawa, lakini wapo watu wanasema wameokoka, mioyoni kuna chuki, mioyoni kuna visasi, kuna vinyongo, ana uchungu na huyu, anamsema huyu vibaya, anamshutumu huyu. Je, Bwana hiyo amani anayoisema unayo ambayo itakusababisha umuone Mungu? Maana anasema bila hiyo hapana, na tunatakiwa tuitafute kwa bidii. Kwa hiyo mtu wa Mungu, saa hii ni saa ya kujichunguza. Ni saa ya kujiangalia. Ni saa ya kuangalia huo wokovu ambao umeupokea wewe ndio ule hasa ambao Kristo ameunena, ndio ule hasa ambao maandiko yameunena, ndio ule hasa ambao Mungu ameufunua ukusaidie kuuona ufalme. Ukijipima katika vitu hivi ambavyo nimevielezea, na huenda ikawa vitu vingine ambavyo hujavisikia kwangu, lakini umesikia maonyo mbalimbali ambao Mungu anawatumia watumishi ambao wamewapa maono kwa habari ya ufalme wa mbinguni katika majira haya. Unaona, je, ndivyo ambavyo Bwana anavisema kwako? Viko kwako hivyo vigezo? Tumalizie na Luka 9:23. Kitabu cha Luka sura ya 9:23. Tuangalie Bwana anasema nini. Luka sura ya 9 mstari wa 23.
Biblia inasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuipona nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha.
Haleluya. Kwa hiyo tunaona ya kwamba hapa pia anatuambia katika kitabu cha Luka maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo. Anatuambia mtu yeyote akitaka kunifuata. Kumbuka ujumbe ambao nimeanza nao, nimesema kwamba ni wokovu wa kweli na kuwa mfuasi wa Kristo. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anawaongelea wafuasi wake ni watu gani. Anasema mtu atakaye kumfuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku amfuate. Nimeongelea ya kwamba wokovu ni jambo la kila siku, kila siku kujitathmini, kila siku kujirekebisha, kila siku kujikosoa, kila siku kujiangalia kwamba ninafanana na neno, wapi sifanani, wapi natakiwa nijikane hiki ili Roho wa Bwana aweze kunisaidia kuweza kuwa na mfanano na Kristo. Kristo alienda msalabani ili sisi tufanane naye, tumfanane naye katika utakatifu, tumfanane naye katika hali ya ukiroho wake. Maisha aliyotembea hapa duniani ya ushindi tuweze kuyafanana nasi tuweze kutembea kwa ushindi kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Lakini hapa anasema mtu yote akitaka kunifuata ajikane nafsi yake. Wako watu wengi ambao wako katika wokovu sasa ili hawataki kulisikia. Lakini natamani we mpendwa wa thamani unayenisikiliza leo upate kusikia ya kwamba wokovu ni kujikana. Tena kujikana kila siku, kwamba ni kipi hakiko sawasawa na maagizo ya Kristo. Wokovu kila siku ni kumfuata Kristo. Kuna mtu ameokoka na kuna mtu ambaye ameokoka na kisha ni mfuasi wa Kristo, na huyo ndiye ana sehemu katika uzima wa milele. Kama ambavyo nimekuambia, wokovu si sala ya toba peke yake. Wokovu unaambatana na utakatifu. Kwa hiyo kwamba ile hali yako ya kujikana ndiyo itakayokusaidia uweze kutembea na Kristo, maana yeye ndo njia ya kuelekea kwa Baba. Na katika kujikana ndipo ambapo utaweza kuwa mtakatifu. Unajikanaje basi? Ni kuwa mtu wa toba kila siku. Ni kuwa mtu wa kuangalia udhaifu gani uko ndani yangu, nitubu, niombe rehema na niombe Roho Mtakatifu anisaidie kuvuka na kushinda ili niweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ni kufunga na kuomba juu ya dhambi ambazo unaziona zimeng'ang'ana kwenye maisha yako na kuisi nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie kusulubisha mwili, kuvifisha viungo vyako, hata ufanywe upya kwenye kila eneo la maisha yako. Ni kujitoa. Na hiki ndicho ambacho Bwana anataka ukielewe katika majira haya ili uweze kufanya matengenezo yaliyo sahihi. Ni kuzaa matunda yapasayo toba. Ndio maana maandiko yanasema walioitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Walio kwenye neema ya wokovu ni wengi sana, lakini wateule mtu wa Mungu ni wachache. Wateule ni watu wapi? Wateule ni wale wanaokubali kujikana kila siku na kuamua kumfuata Kristo. Ni wale ambao walikuwa wamewajua tangu hapo kale. Ni wale ambao Aliwachagua tangu asili. Ni wale ambao aliwahesabia haki, ni wale ambao wanakubaliana na maandiko. Kila akilisoma neno la Mungu akaona neno linakataza hiki, hajaribu kulipima neno kwa akili na fahamu zake za kibinadamu na kujaribu kutengeneza mfumo wa kujiridhisha ili abaki kwenye ile dhambi ama aendelee kubaki katika hali fulani. Bali ni mtu ambaye analisoma neno, analisikia neno na anajikosoa kwenye neno na anajirekebisha ili ampendeze Bwana wake aliyemuokoa. Ni mtu ambaye sawasawa anajikana, huyo ndiye mteule. Anakataa, anakubali kwamba ametengwa. Haleluya! Maandiko yanasema tokeni kati yao mkatengwe nao. Anakubali ya kwamba sasa nimeokoka, mimi ni malimbuko ya Bwana, mimi ni mteule. Sawasawa, kuna mahali hajihusishi, kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya tena, kwa sababu mtu huyu anatambua ameokolewa. Anatambua kiongozi wa safari ambaye ndiye Yesu Kristo, ambaye ndiye njia. Kuna vitu anavikataa. Kwa hiyo vile vyote ambavyo Bwana wake Yesu anavikataa, yeye anahakikisha havipo kwenye maisha yake, kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kuomba usaidizi hata watumishi, kwa kumuomba Roho Mtakatifu msaidizi wetu mwema amsaidie ili kwamba awe na mfanano wa Kristo. Maana anajua akicompromise tu kwenye kitu hata kidogo, hata kimoja, anatoka kwenye ile njia nyembamba, anajipata yuko kwenye njia pana inayokubali yote. Kwa hiyo mtu huyu ambaye ni mteule anatambua ya kwamba anapaswa atembee kwenye barabara nyembamba, na hiyo barabara hairuhusu vyote. Ni njia ya kujikana, ni njia ya matone ya damu ya Yesu, ni njia ya kujifinya ili nimpendeze Bwana. Na anajua ya kwamba nikikosea tu hapa nitajipata kwenye njia nyembamba, kwa hii njia pana. Kwa hiyo nitabidi niishi kwa nidhamu sana, na ndio maana anasema kwa hofu, kwamba kila siku niwe natembea kwa hofu kwamba hapana, nisipoteze hii neema, nisipoteze, imebeba umilele wangu, nisipoteze, niitunze, ning'ang'ane nayo, niihifadhi. Kikija chochote analinda huo wokovu. Yakija mazingira yote ya kumfanya compromise, anatunza huo wokovu, kwa sababu anatambua ya kwamba umebeba umilele wake. Na Kristo mwenyewe amesema mtu anayetaka kumfuata ajikane, ajitwike msalaba wake amfuate. Na huyu aliyeyasema haya si tu mtu tu, ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ina maana kwa namna nyingine lugha hii ni sahihi ya kwamba ambaye amekataa kujikana na anasema yuko katika neema ya wokovu hamfuati Yesu, si mfuasi, sivyo? Kwamba si mfuasi wa nani? Wa Kristo. Naona kwamba amekataa kumfuata nani? Bwana Yesu. Na hivyo sio mfuasi wa nani? Sio mfuasi wa Kristo, sivyo? Kwa maana yule ambaye anakubali kuyatii yale ya Kristo ndiye anafanyika nini? Mfuasi wa Kristo. Na Bwana yuko kwenye kumtafuta aliye nani? Mfuasi wa Kristo katika majira haya. Na mfuasi wa Kristo pekee ndiye ambaye anatembea kwa usahihi, anatembea katika barabara ya Kristo, ndiye ambaye amekubali kwamba maagizo ya Kristo ndiyo ambayo njia pekee itakayonisababisha niweze kuuona ufalme wa mbinguni. Maana huyu Bwana Yesu ndiye aliyeuendea msalaba na ananiagiza nijikane. Sawa sawa. Kwa hiyo nitajikana, nitatoka kwenye mfanano wa dunia. Sawa sawa. Tunaona saizi tuko katika changamoto sana ya habari mavazi yapi yavaliwe kwa mwanamke na mwanaume. Sawa sawa. Lakini huyu anaangalia, je, maandiko yanasemaje? Yanasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume.
Mwanamume.
Sawa sawa. Akisoma tu hivyo anaogopa na kutetemeka. Anasema huyu ni kiongozi wa njia hii ya kwenda mbinguni. Na kama amesema hivyo, ina maana nikikataa kutii maagizo yake, kama ambavyo neno lake linasema Mathayo 7 ile sura ya 21 kuendelea, ya kwamba atasema anijui, maana hawajui wale ambao sio watii, lakini wale watii anawajua. Na ili nijulikane na Bwana wangu na niendelee kutembea katika hii njia ambayo anaiongoza yeye, sawa sawa, inapasa nifanye nini? Inapaswa nitii. Mnielewa? Atajiangalia maandiko yanasemaje kwa habari ya mitindo ya kidunia. Tunaona saizi kuna kusuka, kuna kuwekwa nywele bandia na vitu kama hivyo. Hata shindana na watumishi wanaoonya na kurekebisha hayo, hata wachukia, maana ataingia kwenye maneno ya Mungu. Aseme haya ni maneno yao ama ni maneno ya Bwana. Sawa sawa, atafungua neno la Mungu katika ile Petro sura ya kwanza, ile Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3. Angalie neno linasemaje? Neno linasemaje?
Petro wa kwanza.
Sura ya 3 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Endelea.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Naona. Kwa hiyo ataingia mtu kama huyo, ataingia kwenye maandiko, atasema je, huyu Ukristo ama Ukristo ambao Kristo Yesu ndio chanzo chake, ndiye aliyetuletea Ukristo huu unakubali watu kuvaa nywele bandia, unakubali watu kujibadilisha rangi za ngozi zao, unakubali mchanganyo ambao tunauona sasa katika kanisa. Hii ndo neema ambayo imetuletea. Na anaposikia maonyo hataenda kusema nyie ni washamba amjui, bali ataingia kwenye maandiko, aangalie maandiko ya Bwana wangu yanasema nini, maneno ya Mungu wangu yanasema nini, huyu ambaye amenipa wokovu. Atasoma hapa, na akishasoma hapa, kama ni mtu mwenye hekima na akili sawasawa na Bwana alivyosema, ikiwa mtu anapokuwa na akili atajenga juu ya mwamba. Mtu huyu atakayejenga juu ya mwamba anafananishwa na mtu mwenye akili. Sawa sawa, mtu yule anayelisikia neno la Bwana na kulitenda. Sawa sawa. Kwa hiyo mtu huyu atajitia akili ufahamuni mwake, aanze kusema ngoja nitafute. Nimesikia wanasema sema haya maneno, lakini ngoja niangalie maneno yanasemaje. Atakuja ataangalia hapa, atasema kumbe tuliambiwa tusisuke nywele. Kumbe tuliambiwa kwamba hata habari ya hereni, madhahabu, mavitu ya kujipamba pamba, kumbe sio sahihi. Sawa sawa, na atajikosoa kutokana na neno lake, kwa sababu anajua hata simama mbele ya askofu wake, mchungaji wake anayemwambia yote sawa, sivyo? Hata simama mbele ya nabii ambaye anamwambia hayo yote ni sawa, tuko wakati wa neema. Sawa sawa, atatambua kwamba ninaenda kusimama sawa sawa mbele zake ambaye amesema katika ile Mathayo 7 Mathayo 7 kuanzia ule mstari wa 24, sawa sawa, mtu atakayelisikia neno lake na kulitii atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga juu ya mwamba. Sawa sawa, na atatambua mtu huyu madhara ya wale ambao hawatalisikia neno. Unaona, atakuja atajipima hapa maagizo ya Bwana, atasema aliyesema ni Kristo. Na haya maneno yote kumbuka aliyosema ni Bwana Yesu, ni maneno ya Mungu. Unaona? Na atasema hapana, mimi sitaki kuanguka, sitaki nijikute naangukia jehanamu kwa sababu ya kumsikiliza mchungaji, kumsikiliza askofu, kumsikiliza muumini yoyote, kumsikiliza nabii yoyote ambaye ananitia moyo kwa vitu ambavyo haviko sawasawa na maagizo ya Bwana. Sawa sawa, atasema mimi nitatii tu kile Bwana alichokisema, kwa sababu nitasimama mbele ya Bwana wapi? Mwenyewe. Kumbuka hakuna mtu atakayemkingia kifua mwenzake. Kila mmoja atasimama mbele za Bwana na kutoa nini? Na kutoa hesabu. Hivyo mtu wa Mungu ambaye unanisikia, ni saa ya hekima sasa hivi. Ni saa ya kuenenda kwa busara, ni saa ya kuenenda kwa akili. Roho wa Bwana akupe akili za kiroho, akili na ufahamu wa kulikubali neno la Bwana na akuwezesha hata mahali ambapo unapaona ni pagumu, uiombe neema ya Mungu. Imetusaidia sisi na kutia moyo inaweza kukusaidia wewe. Najua kuna mambo mengine unakuwa ni magumu kutoka, lakini nipo kukutia moyo ya kwamba neema ya Mungu ikakutosha na Roho Mtakatifu aachiliwe kwako aweze kukusaidia kutoka. Unakaa unasema nimeshazoea huu muonekano, inakuwaje? Ninatamani umilele, lakini muombe Roho Mtakatifu. Huyu Roho wa Kristo anaweza kukusaidia. Ataikata kabisa hiyo kiu, utajikuta vile vitu unaanza kuvichukia. Mwambie Roho wa Bwana, nimelisikia hili neno, natamani kulitii, natamani kutenda vile Bwana anataka, lakini najikuta siwezi, naomba unisaidie. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana na ndiye msaidizi ambaye tumepewa. Usilikashifu tu neno la Bwana ukasikia maonyo ukajikuta unakashifu, utakosa umilele. Saizi ni saa ya wenye hekima kuwa na hekima zaidi. Ni saa ya wenye akili kuwa na akili zaidi kwa habari ya ufalme. Maana ni saa za majeruhi, Mwokozi wetu anakuja wakati wowote. Kwa hiyo lolote unaloliona linakuja kwako na unaona linaenda moja kwa moja kukemea maisha yako, sawa sawa, mwambie Roho wa Bwana, nisaidie kulipokea hili, litumie, fanya mabadiliko ndani yangu, nisaidie, kwa nguvu zangu siwezi. Na kweli nikwambie hakuna awezaye isipokuwa kwa huyu Roho Mtakatifu ambaye tumepewa atusaidie ili tuyafanye mapenzi ya Mungu.
Kwa hiyo wewe ambaye unanisikia mchana wa leo, ninakushukuru, Mungu akubariki kwa kuwa utanisikia, na ambaye unanisikiliza, Bwana akubariki sana na aweze kukuwezesha kuanza safari mpya katika wokovu ambao ni sahihi, ili siku ile anapodhihirishwa Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa ni kwa hali ya unyakuo, lakini ikiwa hata utalala mauti, ulale katika wokovu ambao ni sahihi, lango la mbinguni likufungukie. Ulale katika hali ambayo ni sahihi, ustahili kuurithi uzima ule wa milele. Na ikiwa atakukuta basi uko hai, akukute katika hali ya wokovu ambao ni sahihi. Umefanyika kweli mfuasi anayetembea na Kristo, si kwa maneno tu ya unafiki, ili hali umezikana nguvu zake, umeakana maagizo yake, umeakana maonyo yake, na unasema mimi nimeokoka naenda mbinguni. Nikwambie, mbingu ni ya watii peke yake. Mbingu ni ya watii wanaotii sheria na maagizo yake. Haijalishi ni machungu kiasi gani, lakini unayakubali tu na yeye anakusaidia kutii ili uweze kufanikisha safari ya umilele mbinguni. Mungu akubariki sana, na napenda nikuongoze kwa Bwana wewe ambaye unanisikia, unaikawa unaona kwamba maisha yangu yamekuwa si sawa, nimekuwa nikitembea katika wokovu ambao sio sahihi, na ikawa kuna vitu nilikuwa na viruhusu kwenye maisha yangu ambavyo sio sahihi na vimekuwa katika maisha yangu nikizani naenda mbinguni, lakini leo umeujua ukweli ya kwamba usahihi wa wokovu ni upi na kitu gani na dhana zipi sio sahihi. Basi nikupeleke mbele za Bwana uweze kumkiri Bwana Yesu kwa upya na uweze kuanza safari mpya katika wokovu wako. Tuombe. Jehova Mungu mkuu mtakatifu, ninakuja mbele zako katika jina la Yesu. Ninakiri ya kwamba mimi ni mwenye dhambi. Nimetenda dhambi na kupungukiwa utukufu wako. Siku ya leo nimesikia maneno yako kwa habari ya wokovu ulio sahihi na kwa habari ya kuwa mfuasi wa Kristo Yesu. Nami nimetambua ya kwamba nimekuwa nikitembea katika namna ya wokovu isiyo sahihi kutokana na tabia na mwenendo na maisha yangu na yale niliyoyasikia ambayo hayakuwa sahihi. Siku ya leo ninatubu, Bwana unisamehe, Mungu wangu unihurumie. Kwa damu yako Yesu na si unioshe na kunisafisha kabisa. Nami Bwana Yesu ninaufungua moyo wangu kwa upya na ninakupokea wewe na kukukubali wewe uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi wa maisha yangu. Anza nami upya safari hii ya wokovu, na kwa Roho wako Mtakatifu ukanisaidie kuishi na kutembea katika usahihi wa wokovu uliokusudia nitembee kwao, ili Bwana, baada ya maisha ya hapa duniani niwe na sehemu katika uzima wa milele. Bwana Yesu, nijaze kwa Roho wako Mtakatifu, aniongoze, anionye, anielimishe, anielekeze kutembea kwa kujikana kila itwapo leo, ili Bwana nisitoke tena katika njia ile nyembamba, bali nidumu hapo na kujitunza hapo hata utakapofunuliwa. Ni katika jina lako Yesu nimeomba na kuamini, amen. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini pia nitapenda kuomba kwa yule ambaye anamhitaji Bwana, anahitaji Bwana amsaidie na kumvusha, maana neema ya Mungu inatosha hata sasa. Niseme neno tu kwa yule ambaye anaona mbona anahitaji matengenezo, mbona anahitaji kuguswa kwenye eneo fulani. Basi niombe. Jehova Yawe, namkabidhi kila mmoja mmoja katika jina la Yesu. Yule ambaye ana changamoto yoyote, iwe ni ya kiafya, iwe ni kwenye eneo lolote la maisha yake, iwe ni kwenye wokovu wake, Bwana hajui ataanza vipi, hajui atatokaje alipokwama. Ninakusihi Mungu wangu katika jina la Yesu, ukaachie sasa nguvu ya Roho wako Mtakatifu ikamguse, ikamguse mama yule, ikamguse baba yule, ikamguse kijana yule, ikamguse binti yule, ikamguse mtoto yule wa kiume, mtoto yule wa kike, na kuwasaidia Bwana. Wengine ni addiction. Roho Mtakatifu, shinda hiyo nguvu ya addiction katika jina la Yesu. Ishinde katika nafsi zao, ishinde katika fahamu zao, uwatenge nao Katika jina la Yesu. Addiction za namna tofauti, wengine ni watoto wako na addiction za cartoons, wengine ni vijana wako katika addiction tofauti tofauti. Ninakusihi ukawaguse sasa, mguso wako ukawaguse na kuwatoa walipokwama katika jina la Yesu. Ponya wagonjwa Bwana, gusa wagonjwa mbalimbali kokote pale walipo. Ninaachilia damu ya Yesu ikawaguse, damu ya Yesu ikawashindie, damu ya Yesu ikanene afya njema na uzima toka kwenye tosi za vichwa vyao hata uwayo wa miguu. Ninatamka neema ya uponyaji, ninatamka neema ya uzima, ninatamka neema ya mwanzo mpya kwenye wale wote ambao Bwana wanatamani kuanza upya kwenye wokovu wao. Nguvu zako Roho Mtakatifu naziachilia kwa jina la Yesu, zikawashindie na kuwasaidia kuanza upya kwa ujasiri, kuanza upya kwa kubidiika katika njia hii ielekee uzimani. Katika jina la Yesu ninaomba na kukutukuza Mungu, maana hata sasa umetenda, litukuzwe jina lako. Amen.
Amen.
Na ukitaka kufuatilia jumbe mbalimbali za mafundisho haya, kama ambavyo nimekwisha kusema awali, huduma hii ni huduma ya toba na utakatifu ambayo inaliandaa kanisa kwa ajili ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo utatutazama kupitia peji ya YouTube ya huduma ya toba na utakatifu Image Dodoma. Utatupata hapo na utapata jumbe mbalimbali za kukusaidia katika mtembeo wako na Kristo kwa ajili ya kuweza kutembea kwa usahihi na Bwana. Mungu akubariki sana kokote ambako unatutazama. Shalom, shalom.